Familia tano kutoka wadi za Bunyala Kusini katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, zimepata afueni baada ya nyumba zao zilizoharibiwa na mafuriko kukarabatiwa. Wakazi hao walifanyiwa hisani ya kutengenezewa nyumba zao na shirika moja lisilo la kiserikali.
Msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone umetimia miongoni mwa wakazi wa eneo la Budalangi ambao kwa muda wa mwaka mmoja wamekuwa wakiishi kwa mahangaiko katika nyumba hizi ambazo ziliharibiwa na mafuriko. Nyufa hizi na paa zenye nyanya zinaashiria wazi kuwa maisha yalikuwa magumu kwa wahanga hawa ambao kwa miezi miwili walilazimika kuishi kwenye kambi mbalimbali na hata shuleni wakisubiri maji ya mafuriko yaishe, kama anavyoelezea Wilkista Nerima.
Mafuriko nilihama nikaenda Sifugwe College, ndio tulikuwa tumeishi huko, tukatoka huko tukakuja kwa maboma. Na boma ilikuwa mbaya zaidi. Nikaanza kukaa kwa nyumba ile iko na maji na nyumba ile iko na matope.
Wakiongea wakati wa kupokea msaada huu, baadhi ya walionufaika na waliokuwa wamelazimika kutafuta makao kwa majirani katika nyumba za kukodi wameitaja kama afueni kubwa kwao na kufurahia kurudi katika makazi yao.
Ile maji imekuja ikaangusha nyumba yangu, nikatoka hapa nikaishi pale kwa ile boma. Sasa vile nimeishi pale miezi 2, nikakuja hapa nikakaa muda kidogo, alafu nikapata hii, Mungu akaniletea shirika hii, ndio amenisaidia kujenga hii nyumba. Nimeshukuru sana mbele ya Mungu.
Kwa upande wake, Rais wa shirika hili kaunti ya Vihiga Maximila Luchacha na mshirikishi wa mradi huu kaunti ya Busia Elias Obuyu wamesema bado wanakusudia kutoa msaada kwa maeneo tofauti yaliyoathirika na kutoa wito kwa serikali kutafuta suluhu ya kudumu ili kukabiliana na mafuriko Budalangi ambayo yamekuwa donda sugu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo.
Serikali yetu isaidie kujenga dikes.